Vipi rafiki yangu, mbona unawaza? Kipi kimekukuta dada?
Wewe Lucy, mbona ni kama uko sawa?
Da, we acha.
Hivi Bigi, huyu binti wamfahamu ama ni mbwembwe zako tu?
Ah, ndio namfahamu, nasoma naye.
Basi acha niwaache, ulikuwa na kazi nataka kumalizia pale mwanangu, tutakutana baadaye.
Makini.
Poa.
Kipi kinachokusumbua dadangu?
Da, Bigi, kuna kitu kinanisumbua, sijui kama utanisaidiaje.
Kitu gani?
Ni kuhusu pale nyumbani je.
Nyumbani? Kuna nini nyumbani kwenu? Au mshagombana na mama?
Hamna, sijagombana na mama.
Sasa shida ni nini?
Wajua mamangu siku hizi haniamini.
Nakuamini? Nakuamini kivipi sasa?
Yaani kila jambo likitokea siku hizi pale nyumbani, mpaka mamangu anahisi na wanaume.
Da. Kweli hilo tatizo.
Ndio maana nimekuja hapa nitafakari cha kufanya ili mamangu aniamini.
Da. Cha kukushauri dadangu, wewe msikilize mamako, kwa sababu yule ni mzazi, huenda ana sababu ambazo zinamfanya yeye asikuamini.
Sasa ni sababu gani wakati mimi sina hizo tabia za wanaume?
Wewe ndo unajiona huna hizo tabia, ila kuna mtu kando anaziona hizo tabia.
Sasa awe ni nani?
Si Lucy yule na amekaa na bibi. Naongea nini pale? Tende kasema.
Da, kumekucha.
Nini tena?
Chombea huyo akashapata la kusema.
Sasa tufanyeje?
Tuondoke. Shikamoo mama. Mama, sina kusalimia. Shikamoo.
Hivi wanitafuta nini we mtoto? Yaani kila wakati niwe nakwambia kitu kimoja tu.
Mama, mbona sikuelewi? Nakutafuta wewe kivipi?
Yaani mimi nakutafutia chakula na kuhangaikia ada ya shule, halafu wewe wanidhalilisha hapa mtaani.
Mama, mbona wazidi kunichanganya na kuzalisha kivipi?
Kwa umri huo ulionao wewe ndio kutembea na wanaume hadharani?
Lakini mama, mbona wapenda kunionea? Ni wanaume gani ambao natembea nao hadharani?
Ah?
Huo ni uonevu.
Uonevu? Ina maana mimi mamako nikukuelekeza kitu wewe mwanangu na kuonea.
Lakini mama, nifanye nini ili niamini? Maana kwa kila jambo likitokea ni mimi tu. Ah, mama wakati mwingine unazingua bana.
Eh? Unasemaje wewe mtoto? Yaani unanipandishia mimi sauti. Wasemaje? Wewe mjinga sana. Nisikuone tena hapa. Huko ulikokwenda basi potelea huko huko.
Pumbavu. Ndio hivyo dada.
Pole sana dadangu. Ila usijali, mimi nitakusaidia.
Nitashukuru sana dada.
Basi acha kuwaza. Basi tuondoke dadangu.
Sawa.
Don't touch us on the beats.
Ola, mambo vipi dogo?
Eti umenitaje?
Nakuita dogo, kwani hujapenda kuna kuita dogo?
Oya babu, acha dharau. Unamwona dogo hapa?
Ila samahani.
Oya we, mimi si dogo. Mimi naitwa Bigi.
Oh, okay sawa, nimekuelewa kaka.
Sema shida yako sasa.
Ah, samahani kwa kupoteza muda wako. Ila kuna kitu nataka unisaidie kama itawezekana.
Gani hicho?
Unajua mimi ni mgeni mtaa huu. Na kuna watu walinipokea, ila cha ajabu walikimbia na bagi langu. Na ile bagi langu sasa kuna document fulani humo ndani.
Kwani wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Swazi.
Da. Pole sana kakangu. Mtaa usipokuwa makini unaoshwa. Ila usijali, nitakusaidia.
Nitashukuru sana mdogo wangu.
Sawa, ile itabidi uniangalie.
Angalie vipi tena mdogo wangu?
Oya babu, mkono mtupu huarambwi. Na kumbuka watu waliokuibia wewe ni hatari sana.
Tufanye sasa mdogo wangu?
Itabidi uzingatie mokoto hapo bro.
Mokoto tena? Sawa, mimi nitakuja na chochote ili mradi unisaidie tu mwanangu.
Sawa, wewe ni cheki nishughulikie ile swala chap chap.
Si. Wewe shikilia na kiasi kidogo cha pesa afu tumezana vizuri.
Sawa mwanangu, hapo umecheza kama Pele hapo mwanangu.
Si.
Ya. Sawa. Sasa kuliko wewe elekea wapi wewe?
Hata mimi nilikuwa siendi mahali. Mimi nilikuwa najaribu kwa chikamba walinibia kama utaona.
Sasa wewe sawa, nisubiri hapa hapa. Mimi naenda kucheki sela mwenye taarifa kwenye hii issue.
Sawa, mimi siondoke, nakusubiri hapa hapa mwanangu.
Okay, sawa.
Maajabu ya binadamu, ufurahi unapumia, ukipata hata kwa zamu, macho hayo wanakutolea, hata vocha watakoa ili wakupigie, wanachotaka kuchongoa, vibaya wakusifie, chako kidogo wanajua, nacho wakivamie, na wako utu watovua, matope wakutupi, wala hata kidogo.
Oi. Oi babu. Oi. Vipi sasa? Oa vipi? Mbona unalala barabarani hapo?
Kuna mtu namsubiria hapa hajatokea kabisa.
Kwani kama unasubiria mtu ndo ulale?
Kwani sasa ngapi kaka?
Oya, saa 10:00 saa hii.
Da! Saa 10.
Wewe vipi, mbona umeshtuka?
Unajua namsubiri, nimempa hela. Na amesema nimsubiri hapa hapa. Na mpaka muda huo hajarudi kabisa.
Du, pole sana kaka.
Vipi kwani? Mbona niko pole?
Oya wewe, unamsubiri unamfahamu vizuri?
Da. Hata simfahamu vizuri. Ila ni ndogo fulani hivi. Sijui anajiita, hata nimesahau hadi jina.
Da, ushapigwa mwanangu.
Shapigwa. Napigwa kivipi sasa?
Oya wewe, mtu mjui umempatia pesa tena nakwambia msubiri, namsubiri kweli.
Sasa unajua ameonyesha nia ya kunisaidia. Sasa itabidi mimi nimwamini kabisa.
Oya mzee, ndo maana nimekupa pole.
Sasa tunafanyaje sasa mwanangu?
Oya wewe, cheki, jipatie shughuli, huwa arudi tena.
Kwani mtaa unaishi kizazi cha karne ya ngapi?
Oya wewe, kwa huu mtaa kila mtu ni mhuni. Kwa hiyo unafaa kuwa rada kwa kila mtu yoyote unamuona.
Ni kile kile kikulacho, ni kile kile kinguoni mwako, ni kile kile kikulacho, ni kile kile kikulacho.
Wewe vipi mwanangu?
Inakuwaje?
Baridi mwanangu, inakuwaje?
Fresh.
Tuga. Wewe nipe mazuri, maana nakuona uko na amani sana. Vipi inakuwaje huko umetoka?
Ah, mazuri haya kosi mwanangu.
Kama kawa nipe basi.
Nimekutana na fala fulani kule tena dame toka Shwazi.
Ehe, ikakuwaje?
Eti anadai kuna watu kwenye huu mtaa walimzoza, alikuwa ametoka Swazi. Nikamwambia mimi kama unataka nikusaidie lazima unikatie, lazima uzingatie. Ah, nikasema eti sijui niko na pesa kidogo hapa nikamwambia leta hapo hela. Akaleta hela mimi. Nikamwambia cheki nisubiri hapo nakuja na sikurudi. Ndio mpaka sasa ndo unaniona hapa.
Eh, ni sawa na amani. Yaani umepata mjinga kweli hadi mzuzu.
Ah, alipala bro.
Ah. Ha. Sasa niganyezo ngapi ngapi? Maana hata venye unavyoona hapa sina rizla kabisa hapa. Nadhani tutakapigana bandali hapa. Maana hata nashindwa yani kama tutakapigana nini, niganyie maji naye.
Ah, usiwazi mwanangu.
Ah, wewe fanya issue baba, nipate rizla hapa. Itawezaje tupige na makaratasi?
Akaseti yako tayari tunakapiga hivyo hivyo hapo.
Au hata usijali. Kwa hivyo uko tayari mwanangu, basi tutumie hili bandali.
Ah, akafanya kenyeji bro wako, akaendi show wako.
Ah, acha hizo mwanangu.
Akaendi show wako.
Safisha.
Takusafishia huko mbele kafanywa kenyeji, hebu tukavute.
Sawa tu lakini. Basi cheki cheki nari tukawasha haka mwanangu.
Twende zetu kabisa dogo dogo kabisa nikakusafishie.
Sawa, si shida.
Samanini mabinti zangu. Bila samahani, shikamoo. Marahaba wanangu. Hivi niwaulize, hamjanionea mwanangu wasichana?
Yukoje mwanao mama?
Ni kibinti fulani hivi kidogodogo, aitwa Lucy.
Kiukweli mama hatujamuona.
Hamjamuona?
Ndiyo, hatujamuona.
Haya, asanteni.
Hivi dada, kwani huyu mama mwanawe ni yupi? Na kaenda wapi? Mbona namtafuta?
Dada, mi naona kati ya wale wawili tuliona na Solo, mmoja wao ni mtoto wa yule mama.
Sasa mbona hukumwambia kama tulimuona?
Dada, mi mwenyewe sina uhakika kama ndio yeye.
Haya, tuondoke.